Habari, karibuni wapenzi watazamaji wa Online TV, karibuni. Leo tupo na msanii wetu mwingine anaitwa Jemedari. Huyu ni msanii wetu wa hip hop. Tunaomba tumsikilize msanii. Mimi napenda hip hop, kwa ndio tutamani kabla hatujafanya chochote aanze kwa kutupigia kidogo hip hop, kidogo tumsikie.
Asante. Kama ulivyoambiwa, naitwa Jemedari wa Kusini, Simple Look but tough in action. Black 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 is beauty and white is fashion. Machozi, jasho na damu ndo torati ya mtaa. Mwana wa damu ni drama kuu na nyota ya jaa. Pasipo nidhamu wanasema huwezi kuishi star, wakati Morrison misbehave na ni shujaa. Sifanyi show kwa pesa za drug dealer, bila bila nipe show without thug killer. Milango ya gereza itafunguka, mimi ni sila. Mungu anakupa anachotaka bila chuki wala hasira. Wakiongea ajenda wanakuwa kama danga, eti jeme bana pua, hip hop huwezi kujenga. Huu ni ujenzi wa taifa wa Mungu na wenye akili, ni mateso kwa miguu kama kichwa ni sifuri.
Wow. Wow, that was nice. Umesema kuwa star, Morrison ni star hata kama ana misbehave.
Lakini mwisho wa siku ana misbehave. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Okay. Okay, Jemedari, umesema unafanya kwa nini hip hop? Hip hop ni mziki ambao kwa hapa Tanzania ni wachache sana wanauelewa. Hata nikiangalia hapa Mtwara naona watu wanafagilia singeli, wanafagilia Bongo Flava. Kwa nini wewe umechagua hip hop?
Mimi nimefanya hip hop kutokana na uhalisia wa maisha niliyopitia, lakini niliyojifunza nilivyotembea. Unajua Tanzania bado ni developed country, kwa hiyo mimi kabla sijaanza kufanya muziki wa hip hop nilijifunza hip hop. Umeona eh? Unajua hip hop sio muziki kama watu wanavyofikiria. Umeona eh? Ila kuna muziki wa hip hop umeingia tu kama party ya kwenye ile content.
Angalia kina Dogo Janja, kina Young. Tunamwangalia yule rapper ambaye amechora tattoo all over the face, yule ambaye alikuwa anafahamika sana. Wewe kwa upande wako utalipokeaje hilo?
Nalipokea ni kwa sababu ya kuna vitu viwili ujue kwenye haya maisha, haibaki tu kwenye muziki, juu ya watu tu wanavyokiendea kitu. Muziki wa hip hop kwanza niseme tu kwamba sio muziki wa watu wauni, lakini kuna wauni ambao wanafanya muziki wa hip hop. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu mmoja ambaye amekuja kwenye muziki wa hip hop akawa muuni afu mwisho wa siku tukasema wote ni wauni. Naweza nikakupa mfano, kupitia muziki wa hip hop tumetengeneza viongozi wengi sana ambao tumewaona. Kuna Mwana FA sasa hivi ni naibu waziri, umeona, anatuwakilisha vizuri, huyu ni msanii wa hip hop. Maana yake unaona kabisa ni mtu fulani mheshimiwa ambaye anajitambua. Kuna mtu ambaye ni kiwapili sasa hivi ni mkuu wa wilaya au ni wasanii wa hip hop, umeona. Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Sugu ambaye alishakuwa mbunge wa Mbeya, lakini kuna Professor Jay ambaye afya yake sasa hivi sio mzuri, lakini tunamwombea heri kwa Mungu, mwisho wa siku afya yake ikae sawa. Nakupa hiyo mifano, maana yake kwamba hip hop ilikuwa inafananishwa na uhuni kwa sababu wapo watu ambao walikuwa wanafanya muziki wa hip hop kutoka nchi za ughaibuni, ile lifestyle wanavyoishi, wanavyovaa, kuna baadhi ya watu wakakopi kama vilivyo bila kujua kwamba ule utamaduni sio wa kwao, the way to wear dressing, umeona, na vitu kama hivyo, na ile lifestyle. Na kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wa kitambo wa hip hop walikotokea mpaka kufanya hip hop walitoka kwenye thug life, yani walitoka maisha ya mtaani, unajua street. Sasa wewe mwenyewe una ushahidi mkubwa sana, ukichukua hata kwa Tanzania watoto wanaishi maeneo fulani ya kishua na uswahilini kwenye thug life, unajua kabisa watu wanatoka kwenye thug life wengi wao wanakuwa wauni, kwa sababu kuna maisha na mazingira ambayo yamewakuta yakawapelekea kufikia mazingira hayo. Watu wengi wanatelekezwa, umeona, kwenye familia zetu za kimaskini, umeona. Kwa hiyo mtoto anajitegemea mwenyewe, anaanza kuingia mtaani, kwa hiyo anaingia kwenye yale makundi rika. Lakini kimsingi hip hop ni mziki ambao wa watu wenye heshima zao. Ndio maana nimekupa mfano wa viongozi hao niliokutajia, na ndio maana ukizungumzia negative kwa upande huo, hata kwa upande wenzetu ambao wafanya hip hop na sisi tukiwaambia kwamba nyinyi mtu gani ambaye ameshakuwa mheshimiwa sasa hivi na anaheshimika katika taifa hili kama kiongozi ni nani, hatapatikana. Kwa hiyo jibu ni lile lile tu kwamba hip hop ni mziki mzuri, sio wa kiuni, ila kuna baadhi ya wahuni ndo waliingia wakataka kufanya muziki wa hip hop.
Okay. Sawa. Jemedari, mimi nataka kujua mpaka sasa umeshaandika nyimbo ngapi? Maana najua mara nyingi watu wa hip hop huwa mnaandika wenyewe. Mpaka sasa umeandika nyimbo ngapi na ngapi umeshazitoa zinasikika mtaani?
Mimi mara ya kwanza kabisa kurekodi muziki kabisa ilikuwa 2007. Nafikiri baada ya 2006 kumaliza elimu yangu ya form 4, Ndio nilipoanza serious kabisa kufanya muziki. Kutoka 2007 hadi leo nimerekodi nyimbo nyingi sana, kwa sababu ziko ambazo nimezipeleka redio, zipo ambazo zingine sijazipeleka redio nazo mwenyewe, lakini bado zipo ambazo ngoma ambazo ziko studio hadi leo sijazichukua, ambazo ziko Mtwara, ziko Dar, umeona, ziko mawilayani huko na sehemu tofauti tofauti. Kwa kifupi nimefanya ngoma zaidi labda hata 30 hadi sasa hivi, ambazo zingine nimeziachia, ambazo zingine ambazo ziko mtaani, ziko studio na sehemu zingine kama hizo. Lakini ngoma ambazo serious kabisa ambazo nimepeleka radio zinaweza zikafika kama nyimbo 15 hivi au 13 tangu nianze huu muziki wangu.
Okay. Okay, Jemedari, wapo ambao wamekusikiliza, wapo ambao wanazipenda nyimbo zako. Unataka kuambia nini hawa wanaosikiliza, mashabiki wategemee nini kutoka kwa Jemedari?
Ninachowaambia waendelee kukaa mkao wa kula, manake mimi ni mpishi wa chakula wanachokitaka cha muziki wa hip hop. Jemedari bado nipo, naendelea kurekodi, naendelea kuandika, na kikubwa ninachoendelea kuwasisitizia, muziki wa zamani na sasa hivi kidogo umekuwa tofauti. Muziki umebadilika sana siku hizi, watu wanapenda sana kusikia kuliko kusikiliza. Kwa hiyo mimi ninazo akaunti zangu za mitandao ya kijamii ambapo kila nitakapoachia ngoma labda watanifuata. Tukienda YouTube napatikana kama Jemedari wa Kusini, lakini vile vile ukienda Facebook unapatikana kwa jina la Jemedari wa Kusini, nikienda Instagram vile vile napatikana kwa jina la Kusini. Kwa hiyo watakapoingia kwenye hizo akaunti zangu watapata update zangu ya siku gani naachia ngoma na vitu vingine kama hivyo. Isitoshe mwaka jana alhamdulillah kulikuwa na tunzo za Mtwara Music Award, nilifanikiwa kuchukua msanii bora wa hip hop Kusini, lakini kuna ngoma ambayo inaitwa Mwagilia Moyo ilichukua wimbo bora wa hip hop Kusini. Tunaendelea harakati. Mwaka huu wa 2023 ulivyoingia, nimeachia ngoma inaitwa No Mara Wa ambayo nimemshirikisha Nikorazo. Ngoma ya mwisho kabisa kuiachia inaitwa Jogoo la Shamba ambayo nimemshirikisha mzee wangu Mbaraka Mwinshehe ambaye amekufa miaka 1976 iliyopita. Kwa hiyo wakiingia YouTube wakiandika tu Jemedari wa Kusini watapata vibao vyangu.
Wanapata kusikia.
Kusikia magoma yangu. Na kikubwa sio kusikia tu, mimi nashauri sana watu wasikilize, kwa sababu kusikia na kusikiliza ni vitu viwili tofauti. Kusikia unakisikia kitu juu juu tu, lakini kusikiliza unakipa time ya uelewa.
Okay, nataka uniambie kitu. Kuna mzazi ambaye anaona mwanae ana kipaji cha hip hop, lakini kwa imani ambazo nimekupa hapa kwamba akiimba politics ni shida na wengine uhuni, wewe unataka kumwambia nini? Yaani unawambiaje mtu ambaye muziki wa hip hop anaupenda na anaukubali lakini anashindwa anauweza lakini anashindwa kuanza kwa sababu ya haya madhara nayo yaona?
Ndio hivyo, wazazi wasiwakataze watoto wao kufanya kile kitu ambacho wanakitaka. Tofauti ya wenzetu nchi za ughaibuni na huku ni tofauti kubwa sana. Sisi wenzetu kule mtoto anapozaliwa inakuwa kama sherehe kubwa, manake kwamba wanahisi kila mtu duniani anakuja na kitu chake kwa ajili ya kuadi au kuongeza maarifa. Ndio maana hivi vitu man-made vinavyotengenezwa kila siku watu wanagundua watu. Kwa hiyo watu wanapenda sana kumsikiliza mtoto kule nchi za wenzetu kuliko hapa. Kwa hiyo hadi huku tukiwa na utamaduni wa kumsikiliza mtoto, kila mtoto ana kitu ambacho alichokuwa nacho. Ni kumwelekeza tu kwamba nchi ina sheria, asivunje sheria za nchi. Umeona? Lakini nchi inahitaji watu wa kusemea watu na vitu kama hivyo. Kingine nafikiri hata wazazi hawataweza kuzuia watu ambao wenye hiyo spirit, umeona, ya kiharakati, kwa sababu hata Nyerere kipindi hicho kuna ukoloni, kama ingekuwa wazazi wake wanambana juu ya kwenda kupigania uhuru na vitu kama hivyo, umeona, mwisho wa siku tusingekuwa na uhuru leo. Maanake kuna namna ambao walimuelewa ile vision yake, ndio maana mwisho wa siku akaenda kukaa na Mwingereza mezani, tukakabidhiwa nchi. Sasa hivi tuko huru, tunafanya mambo yetu. Kwa hiyo hata akitokea mtoto wako ambaye anapenda sanaa ya hip hop, mwache afanye, umeona. Kama ana maono juu ya kubadilisha jamii, mwache afanye, kwa sababu duniani kitu kinachodumu ni legacy, umeona, sio nafasi ambayo uko nayo. That's why sisi watu wa hip hop tunaamini kwamba mtu ukisikia kwamba anaishi milele, sio kwa sababu mwisho wa siku anaweza akafa akafufuka. Mtu anaishi milele kwa legacy aliyoiacha. That's why sasa hivi unaweza ukaingia ukasikiliza radio ukamkuta labda tu kuliko za mtu mwingine, umeona, maana yake huyu mtu anaishi. Kuna muda unajiuliza, na mimi nani aliyekufa? Kwa sababu yeye amekufa, lakini mwisho wa siku ngoma zinapigwa kuliko hata za kwangu mimi. Kwa hiyo lazima tuache legacy. Kama hiyo hata ripoti iliyotoka juzi, umesikia mtu kama Michael Jackson kwa mwaka anaingiza bilioni 480. Umeona?
Kwa vile vitu alivyovifanya. Kwa hiyo vile ndio vitu vya kujifunza. Kuacha legacy ni kitu kizuri sana kwa sababu inasaidia jamii na vizazi vijavyo.
Thank you. Okay. Kwenye hip hop mimi pia napenda battle zao. Mfano wanavyoimba Stamina na Roma, mfano Kontawa alivyoimba na Tundaman. Wewe kwenye hiyo unapenda kufanya na msanii gani?
Kwenye upande wa battle mimi napenda tu kujibishana kwenye swala tu la content, umeona, na vitu kama hivyo. Kuna mtu kama mimi nilikuwa na wish siku moja kama career yangu ingekuwa nikutane na mtu kama Professor J nifanye naye kazi. Umeona hata ngoma aliyofanya Stamina na Professor J inaitwa nini ile Baba nafikiri, ni ngoma ambayo imeenda, content mzuri, lakini hata mheshimiwa hayati Magufuli ile ngoma alishawahi kuzungumzia kwamba hii nyimbo ni mzuri. Maana yake ukiona kwamba unaandika vile vitu mpaka mwananchi namba moja wa taifa anakuambia hii nyimbo iko vizuri, ndio vitu unavyovitaka. Kuna mtu kama Mwana FA ni watu ambao nawishi kufanya nao kazi na vitu kama hivyo, kwa sababu najua vile nilivyokuwa navyo nikiunganisha na vya kwao tunaweza kuibadilisha jamii yetu kupitia sanaa ya hip hop.
Kwa mapenzi yangu ya hip hop mimi nakuombea ufike hapo. Okay, wapenzi watazamaji wa Online TV, leo tumemsikiliza Jemedari. Hip hop ni mziki mzuri sana. Ukiweza kuusikiliza usiache kusikiliza. Usikilize, usiufurahie tu, usikilize pia. Tunawashukuru kwa jioni ya leo. Mimi naomba nimwachie Jemedari aimbe tena wimbo wake ambao umeshinda mwaka jana tuzo, ili tujue kama na mwaka huu tena utachukua tuzo. Karibu.
Asante. Tulipoanza kuwa machua tukuwa na fame, no money life hard, kila tua jam. Muonekano loko tulitoswa na mademu, sasa kila kona Jemedari you are handsome. Shida zikize mwagilia moyo, mwagilia moyo, mwagilia moyo, life is too short. Mwagilia moyo, mwagilia moyo, mwagilia moyo, life is too short. Thank you.
Nawashukuru sana na nawatakia jioni njema. Karibuni online VIP Online TV.